Amen.
Asante sana ndugu msikilizaji wa barakafm 107.7. Karibisha tena kwenye siku ya leo, kipindi cha siku ya leo, na nina ujumbe mzuri na habari njema kwa ajili yako, ujumbe ambayo Mungu amenipa kwa ajili yako. Kichwa cha somo la leo kinaitwa tumbo la mwanamke na viuno vya mwanaume, na ni ujumbe ambao Bwana amekusudia kusema na wewe siku ya leo, ili kama ni mwanamke nataka utege sikio usikie habari ya tumbo lako nini nitazungumza, na kama ni mwanaume basi utege sikio usikie namna nitakavyozungumza na wewe habari ya viuno vyako. Kabla hapo nitaanza kutoa kwenye vitu kadhaa kwenye Biblia, kwanza kukuelezea namna Mungu anapolizungumzia tumbo, anapozungumzia viuno, alafu baadaye nitakuja kukufunulia nini nataka kifanyike juu ya tumbo la mwanamke na juu ya viuno vya mwanaume. Msikilizaji, naomba tuende kwenye kitabu moja kwa moja, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 28 na ule mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa 4.
Biblia inasema, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Asante sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ndugu yangu, tumezungumzia, anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo Mungu anapohitaji kuzungumza na mwanamke, anapohitaji kufanya mwendelezo wa mwanamke, lazima zungumze na tumbo la mwanamke.
Amina.
Anamwambia nitariki uzao wa tumbo lake. Kwa hiyo Mungu anapotaka kusema na mwanamke juu ya baraka, hakosi kwenda moja kwa moja kwenye tumbo la mwanamke. Lazima aende kugusa tumbo la mwanamke, kwa sababu ndani ya tumbo la mwanamke ndiko mahali kuna vitu ambavyo huwa vinakaa vya mwanamke. Kuna vitu vya binti vinakaa huko, kuna vitu vya mama vinakaa huko.
Ndiyo.
Anapohitaji kumbariki binti, lazima Mungu aanze na kusema na tumbo lake. Na ndio maana anasema nami nitakubariki.
Amina.
Hakuna baraka ambayo itapita kwa mwanamke isipite kwenye tumbo lake. Lazima tumbo la mwanamke lihusike kwenye hiyo baraka ambayo Mungu anataka kuipitisha. Twende kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 42.
Akapaaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake na mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Yes. Elisabeti alipokuwa amekutana na mamake na Yesu, Biblia inasema kitoto kilivyocheza ndani ya Elisabeti, akajua kuna kitu kiko ndani ya huyu mwanamke.
Amina.
Akasema umebarikiwa wewe, jambo la kwanza, lakini jambo la pili na uzao ulioko kwenye tumbo lako. Kwa hiyo jambo la kwanza, huyu aliyebarikiwa yeye lazima kilichobebwa kwenye tumbo kipate kubarikiwa.
Amina.
Manake kama huyu aliyebeba kwenye tumbo amelaaniwa, na kilichobebwa kwenye tumbo automatically kinalaaniwa.
Amina.
Kilichobebwa wewe ulivyo leo ndicho kitakachobebwa kwenye tumbo lako. Kwa nini, mtu wa Mungu? Kuna vitu tumbo huwa linabeba, kuna vitu tumbo lako huwa linabeba.
Amina.
Kwa anamwambia umebarikiwa wewe na mzao wa tumbo lako amefanya nini?
Amebarikiwa.
Amebarikiwa. Kwa Mungu anapotaka kuzungumza na mwanamke, anapotaka kumbariki mwanamke, lazima aende kwenye chanzo cha baraka. Chanzo cha baraka za mwanamke ni tumbo lake.
Amina.
Nisikilize mtu wa Mungu, inawezekana utanielewa huko mbele. Kuna namna ambavyo Mungu anapozungumza na mwanamke, anapomtengeneza mwanamke, lazima aende kwanza kwenye tumbo, aende kutengeneza tumbo.
Amina.
Oh, nisikilize mtu wa Mungu, kabla Yesu hajamzaliwa alihitaji mtu aliyetengenezwa kwenye tumbo.
Amina.
Mwanamke aliyebirika, tumbo lake liko safi, mwanamke ni bikira. Kwa hiyo alitengeneza mtu akatengeneza na tumbo. Huyu mwanamke alikuwa anakaa hekaluni, anajitakasa saa zote, ni mtakatifu.
Amina.
Jambo la kwanza, nisikilize, tabia ya mtu ndio anatengeneza tumbo la huyo mwanamke.
Amina.
Tabia ya mwanamke, mwenendo wa mwanamke ndio matokeo ya tumbo la huyo mwanamke namna alivyo. Kwa hiyo kadiri ulivyo mama leo ndio mategemeo ya tumbo lako litakavyokuwa.
Amina. Amina.
Kadiri binti ulivyo leo ndio matarajio ya tumbo lako litakavyokuwa. Kwa hiyo tunatarajia tumbo la mwanamke liwe sawasawa na tabia ya mwanamke alivyo.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Mama yangu, nataka ujue siku ya leo vile ulivyo na tabia zako.
Amen.
Nisikilize, nisikilize.
Kuna namna nataka kuzungumza na wewe ujue tabia inatengenezwa, na nitakupeleka kwenye vifungu vya Biblia kimoja baada ya kingine, na utajua namna ambavyo tabia inatengenezwa, na utajua ambacho kwenye tumbo lako jioni ya leo umebeba nini, na matarajio tutapokea nini. Maanake kile ulichokibeba kwenye akili yako kitaenda kukaa kwenye tumbo lako, ulichokibeba kwenye ufahamu wako kitaenda kukaa kwenye tumbo lako, unachokibeba kwenye tabia, kwenye njia zako, haijalishi kama binti wewe ni mtakatifu, automatically kwenye tumbo lako utakatifu utajaa.
Amina. Yes. Hallelujah.
Kama binti ni mlevi, automatically kwenye tumbo hilo ulevi utakaa, uzinzi utakaa, tabia mbaya itakaa.
Hallelujah. Hallelujah. Mm. Mm.
Kwa nini? Kuna mahali ni kituo cha kubebea mema.
Mm.
Kuna mahali ni kituo cha kubebea mema. Na ni jioni ya leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu ya kwamba nasema umebarikiwa wewe na aliyeko kwenye tumbo lako, na uzao wa tumbo lako umefanya nini?
Hallelujah. Watumbo lako umebarikiwa.
Umebarikiwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Amen.
Mungu kuna mahali alikuwa anazungumza na mtumishi wake Yakobo. Mwanzo sura ya 35 mstari wa 11. Anazungumza na Yakobo. Najaribu kukuonyesha mwanaume, halafu nitaenda kwenye mifano halisi iliyoko kwenye Biblia inayofunua tumbo na inayofunua viuno jioni ya siku ya leo. Mwanzo sura ya 35.
Mwanzo 35 mstari ule wa 11. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke.
Yes. Yes.
Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
Ndio. Yes.
Na nchi hii niliyowapa Ibrahim na Isaka nitakupa wewe na uzao wako baada yako, nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Anasema na wafalme watatoka viunoni mwako.
Viunoni. Amen.
Lakini kwenye ile Torati 28:18 nazungumza laana inavyoweza kukaa kwenye tumbo.
Mm.
Anasema utalaaniwa uzao wa tumbo lake. Kwenye ile Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 na ule mstari wa 18 anasema laana itakaa kwenye tumbo lako.
Mm. Mm.
Anasema umelaaniwa uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo laana ina tabia kukimbilia kwenye tumbo la mwanamke, na baraka zina tabia kukimbilia kwenye tumbo la nani?
Mm. Mm.
La mwanamke.
La mwanamke.
Kwa tabia ya mwanamke inaenda kwenye nini?
Haleluya.
Kwenye tumbo.
Mm.
Mwanamke anapofanya dhambi automatically haishii madhara kwenye kufanya dhambi.
Mm.
Madhara yanakimbilia kwenye tumbo la mwanamke na yanakaa hapo.
Mm.
Yakikaa hapo yanasubiri uzao, yanasubiri mwanamke mtoto atakayezaliwa atoke na hiyo laana, atoke na hicho kibao unachokifanya.
Mm. Mm.
Nisikize mama, kama mama unafanya mabaya automatically kwa mujibu wa Biblia, unapokuwa na mimba kwenye tumbo lako, unaposubiri mtoto ndani yako, uwe na uhakika mtoto anasubiri kubeba kilichokaa kwenye tumbo.
Mm. Haleluya, haleluya.
Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati mstari wa 28 mstari wa 8, 28:18, Biblia inasema hivi, amelaaniwa, litalaaniwa tumbo lako.
Mm. 18.
Kwa nini? Kwa hiyo kama tumbo litalaaniwa, maanake chochote kitakachopita kwenye hilo tumbo kitafanya nini?
Mm. Kitalaniwa.
Kitalaniwa. Na chochote kama tumbo litabarikiwa, na chochote kipita kwenye tumbo kinabeba nini? Baraka.
Baraka.
Na tunaenda sasa kwenye niliposoma Mwanzo 35, anamwambia ya kwamba Yakobo, nisikilize.
Mm.
Yakobo alipotoka Ruth ile Betheli kutoa sadaka, anamwambia Yakobo, sikiliza Yakobo, katika viuno vyako watatoka wafalme na wakuu.
Mm. Haleluya, haleluya.
Katika viuno, sikilize mtu wa Mungu, baba lazima unisikilize. Jioni ya leo lazima ujue kwenye viuno vyako watatoka kina nani.
Mm.
Maana hapa naambiwa wakuu watatoka kwenye viuno vyako, wafalme watatoka kwenye viuno vyako, majeshi yatatoka kwenye viuno vyako, mataifa yatatoka kwenye viuno vyako.
Mm. Mm. Amina. Amina.
Nataka nizungumze na wewe msikilizaji jioni ya leo, uniambie hapo uliopo saa hii jioni ya leo, fikiri baba, viunoni mwako utatoa kina nani?
Mm. Oh, haleluya, haleluya.
Nisikilize. Mabaya unayofanya baba leo hayaishii kufanya, yanaenda kukaa wapi? Kwenye viuno vyako baba. Tabia yako mbaya mama inaenda kuweka makao kwenye tumbo, ikisubiri uzao.
Amina. Amina.
Kama wewe ni mtumishi wa Mungu umejitoa kwa Bwana, automatically kuna wahubiri watatokea hapo, kuna watumishi wa Mungu watatokea hapo, kuna watu watatokea hapo, waliobeba kusudi la Bwana watatokea hapo.
Mm. Haleluya, haleluya. Amen. Amen, amen.
Lakini baba, kama unafanya dhambi, kuna viumbe vitapita hapo kuchukua takataka.
Mm. Mm.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 5 hadi wa 12. Biblia inasema Kaini akamuua ndugu yake aitwaye Habili.
Mm.
Na alipomuua ndugu yake, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi?
Nisikilize, Kaini ile tabia ilitengenezwa kulingana na mazingira, akawa muuaji. Na Kaini alipokuwa muuaji, ile tabia ilienda ikakaa kwenye viuno vya nani? Vya Kaini.
Kaini.
Tunaenda kwenye ile Mwanzo 4:23 mpaka 24, tutamuona mtu mmoja aitwaye Lameki, ambaye Lameki alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Kaini.
Kaini.
Nenda kasome Biblia, anasema Lameki alikuwa ni mtoto wa Kaini. Ukienda kwenye ile Mwanzo sura ya 4 mstari wa 23 mpaka wa 24. Lakini Kaini alipokuwa naua, ile dhambi haikuishia kuua, ile dhambi ilienda kukaa kwenye viuno. Ile tabia ya uuaji ilienda kukaa kwenye viuno vya Kaini, inasubiri uzao wa Kaini atakapozaa.
Amina.
Maana imeandikwa, utabarikiwa uzao wa tumbo lako, lakini utabarikiwa uzao wa viuno vyako.
Lako.
Mungu atabariki.
Amina.
Kwa hiyo Kaini alipoua, automatically mauaji ya Kaini yakakaa kwenye viuno vya Kaini, nasubiri ukawa uzao wa Kaini.
Amen.
Kaini akaanza kuzaa, vizazi na vizazi vinaenda, akazaa mtu mmoja aitwaye nani?
Amen.
Lameki. Hebu nisome mtumishi wa Mungu
Mwanzo mstari wa mlango wa 4 mstari wa 23 mpaka 24.
na 3 mpaka 24. Yes.
Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Maana nimemuua mtu kwa kumtia jeraha, kijana kwa kumchubua.
Ndio. Ndio.
Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 7 77.
Yes. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen, amen.
Umesikia akijisifia Lameki ya kwamba babangu aliua na akawekewa kinga, na anasema mimi mtu alinichubua nikamua kama baba yangu alivyomuua. Hii ninataka nikuonyeshe, anajua chanzo cha kuua kilitoka kwa baba yake. Anajua hiki nimetembea nacho kutoka kwenye viuno vya Kaini. Nisikilize mtu wa Mungu, kama huyu Lameki anajua ya kwamba babu yangu aliua na mimi nimeua, na anamwambia Ada na Sila kwamba sikiliza wake zangu, mimi nimeua mtu kwa kunitia jeraha, nimemuua mtu.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu alinitia jeraha. Lakini anajisifu kwa sababu ule ubaya umetokana na babu yake. Huyu ndio mtu wa kwanza kuoa mitala. Ubaya ulianza kwa Kaini na huyu akabeba mabaya. Jioni ya leo nataka baba utazame mwenendo wako na ujue unachokifanya watabeba watoto wako.
Hallelujah.
Mambo unayofanya kitabeba kizazi chako.
Ndio. Hallelujah.
Unalaumu watoto wangu, cheki tabia yako. Wamebeba kwenye viuno vyako baba, wamebeba kwenye tumbo lako mama. Ni saa ya kubadilika kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Wewe ndio uliyeharibu kizazi, wewe ndio haribu uzao. Kwa nini? Kwa sababu tabia yako imeharibu kizazi.
Ndio.
Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa sababu hapa anajizuia sema baba yangu aliua na mimi nimeua, hakuna cha kulifanya.
Amen. Amen.
Ubaya najua mahali umetokea. Matokeo ya kizazi chako baba yanategemea tabia yako ulionayo leo, kwa sababu hiyo tabia na mienendo yako, hizo tabia za mabaya, hizo tabia za uchawi, hizo tabia za ulevi, hizo tabia za uzinzi, hizo tabia za uzurumaji zinaenda kukaa kwenye kiuno chako, zinatengeneza vinasaba.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Akipita hapo mwanao lazima atembee nazo, lazima aondoke nazo.
Amen. Ndio.
Lakini ni jioni ya leo tunalitaja jina la Yesu.
Amen.
Yesu peke yake anaweza kukugeuza.
Oh, hallelujah.
Yesu ndiye anaweza kukusaidia. Liko tumaini kwa walioshindwa, liko tumaini kwa waliokata tamaa, liko tumaini kwa waliochoka, liko tumaini kwa waliokosea.
Amen. Amen. Yes. Yes, Lord. Ndio.
Walipita wakabeba vinasaba hapo, walipita wakabeba laana hapo, walipita wakabeba mabaya hapo.
Yes. Amen. Amen.
Oh, kama huyo alibeba mabaya, Kaini hakutubu, hayo yakakaa kwenye viuno.
Amen.
Akaja mwanao akapola, akaua mitala, maana ni roho mbaya huzaa mabaya, mabaya na mabaya. Lakini yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Jioni ya leo nataka nikutangazia mtu wa Mungu, Kaini anajua nimefanya mabaya, Kaini anajua nimeharibikiwa, Kaini anajua haya yametoka kabisa, amefanya mabaya, lakini amezaa uzao ulioleta mabaya.
Hallelujah.
Ibrania ile sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10, Biblia inasema wakati Ibrahimu alipokuwa akitoa sadaka, Lawi naye alifanya nini? Alikuwa anatoa sadaka. Kwa hiyo Lawi alikuwa kwenye viuno vya Abrahamu. Kumbuka Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Lawi. Kwa hiyo Lawi alikuwa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Ibrahimu anatoa sadaka kwa Melkizedeki. Wakati huo Lawi alikuwa kwenye viuno vyake. Kwa hiyo ile sadaka ya Abrahamu ilienda kukaa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahimu.
Ibrahim.
Yale matendo mema ya Ibrahimu yalikaa kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahimu.
Ibrahim.
Yanasubiri uzao. Oh, ramasandara masika. Kuna vitu vinasubiri kutokea kwako.
Yes, Lord.
Kabla havijatokea, unayefanya mabaya geuka.
Yes.
Nisikilize, Lawi hajui kama Ibrahimu alitoa sadaka, kwa sababu Lawi alikuwa hajazaliwa bado.
Mm. Mm.
Lakini kuto kujua kwako waliofanya baba zako haimaanishi hujachomoka nayo.
Mm.
Kuto kujua uchawi, kuto kujua tabia ambayo imetokea wapi, haimaanishi kwamba haitakukuta.
Mm. Ndiyo.
Jioni ya leo mgeukie Yesu aliye hai.
Yes.
Jioni ya leo liamini jina la Bwana.
Oh, hallelujah.
Jioni ya leo mwamini Yesu anayeponya.
Yes.
Jioni ya leo mwamini Yesu anayeokoa.
Yes.
Natangaza injili ya Yesu aliye hai, ya kwamba kuna vitu ulizaliwa nazo, lakini Yesu ndiye anayesaidia.
Mm.
Yesu anaweza kukuokoa.
Ndiyo. Mm.
Yesu anaweza kukusaidia.
Mm.
Nisikilize mtu wa Mungu, kuna mtu anaitwa Kaini, mtoto wake Lameki alibeba mabaya, lakini Ibrahim tunamwona akizaliwa mtu mmoja aitwaye Lawi, na Biblia inaandika kwenye kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 7 mstari wa 9 hadi wa 10 na kwenye ile Mwanzo 14 17 mpaka 20 ya kwamba Ibrahim alikuwa anatoa sadaka kwa Melkizedeki.
Amina. Mm. Mm.
Wakati anatoa sadaka kwa Melkizedeki, ghafla ghafla ndani ya Ibrahim wakati anatoa kulikuwa na Lawi.
Mm.
Lawi naye alikuwa anafanya nini? Anatoa sadaka. Kwa hiyo ile sadaka ilikaa kwenye viuno.
Yes.
Lawi naye alikuwa anatoa sadaka ikiwa kwenye viuno.
Mm.
Oh baba, matendo leo pana, kuna watu wako kwenye viuno hapo.
Yes.
Kuna watu wamekaa kwenye viuno hapo baba. Kuna watu wamekaa kwenye tumbo hapo mama.
Yes. Yes.
Angalia tabia unayofanya inaharibu wao, inaharibu uzao, inaharibu hizo mbegu ndani yako, inaharibu mayai ndani yako.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Kuna vitu vinaharibika mama.
Mm.
Unaleta kizazi kilichobomoka, unaleta kizazi cha zinaa, unaleta kizazi cha majambazi.
Yes. Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu ya tabia unazofanya. Yuko Mungu aliye hai akusaidie kutoka hapo, akusaidie kubadilika hapo, akusaidie kugeuka hapo, ili ulete baraka, ili ufanyike baraka kwenye familia, ili ulete uzao wa mabadiliko kwenye familia.
Mm. Ndio. Mm. Yes. Amen. Oh, hallelujah.
Nisikilize, tuko hapa kwa kuhubiri Injili. Nia yetu liamini jina la Bwana, nia yetu muamini Yesu aliye hai.
Amen.
Oh, nasema tumepewa pole, tunakuhubiria pole kwa damu ya Yesu, ili upate kugeuka na kuziacha njia mbaya.
Amen. Amen. Mm.
Kusikiliza mtu wa Mungu, Lawi akazaliwa anabeba ukuhani kama Ibrahimu. Wanasema Lawi naye aliyekuhani alikuwa anatoa sadaka, alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu.
Mm.
Nani alimuona Lawi? Nani alikuona kama ulikuwa kwenye viuno vya baba yako? Nani anajua watoto wako wako nani?
Mm. Mm.
Nisikilize mtu wa Mungu, kama yule Yakobo aliambiwa viunoni mwako atatoka wafalme, wewe watatoka kina nani kwenye viuno vyako?
Ndio. Amen.
Mama, tunatarajia kupokea nini?
Mm.
Maana Yakobo alipotoka kutoa sadaka, ndipo anaambia Yakobo, nitabariki uzao wa viuno vyako.
Amin.
Kwenye viuno vyako watatokea wafalme, kwenye viuno vyako watatokea wakuu, kwenye viuno vyako watatokea watawala, kwenye viuno vyako watatokea wahubiri wa Injili, kwenye viuno vyako watatokea manabii, kwenye viuno vyako watatokea makuhani, kwenye viuno vyako watatokea wale na wale.
Amen. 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 Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Ni jioni ya leo, wewe umebeba, utazalisha nini?
Mm. Mm.
Kitu gani kitatokea kwako binti?
Yes.
Inaomba Mungu akusaidie mahali umekaa. Anza kuwaza hiyo tabia yako, unatengeneza kizazi gani?
Amen. Mm.
Unaanza kulaumu watoto. Cheki tabia yako kwanza, cheki kilichokuwa kimekaa kwenye tumbo lako ikisubiri.
Mm.
Tumbo lako ni kiwanda cha kuzalisha.
Mm.
Kadiri tabia unayofanya ndio unayotengeneza genetics au DNA ndani yako zinazotarajiwa kubeba matokeo ya kizazi kinachokuja.
Mm. Yes. Mm. Ndio.
Kizazi unakitengeneza wewe kwa hizo tabia yako. Mungu anamwambia Ibrahimu, nitabariki uzao wako, nitabariki viuno vyako, nitabariki viuno vyako. Anamwambia wanawake, matumbo yenu yataenda kubarikiwa. Mama, najua tumbo lako limebeba uharibifu, na leo natamani niombe dakika chache, lakini somo langu litaendelea wiki lijalo kwa sababu muda wangu unanipiga mkono, lakini naomba ninene mambo machache kwa ajili yako, lakini tutaendelea wiki lijalo kwa ajili ya maombezi. Ni kwa sababu najua tumbo lako limeharibikiwa na tabia yako, tumbo lako limeharibikiwa na uzinzi, tumbo lako limeharibikiwa na uchawi, tumbo lako limeharibikiwa na uizi, tumbo lako limeharibikiwa na uchoyo.
Mm. Yes. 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 Yes.
Mama ni mchoyo mpaka unanuka, mama ni mchoyo mpaka unajisikia vibaya, mpaka watu wanakuogopa.
Yes. Yes.
Tumbo lako limeharibika.
Mm.
Huko kwenye tumbo umekaa uchoyo, huko kwenye tumbo umekaa uizi, huko kwenye tumbo umejaa uharibifu.
Mm. Mm.
Yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu abadilishaye, yuko Mungu aokoaye, yuko Mungu aponyaye, yuko Mungu ageuzaye.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Tera alikuwa na vibuyu, lakini Ibrahimu hakwenda kama Tera.
Yes.
Yeye aligeuza maisha yake na akageuza tumbo lake na akageuza viuno vyake.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ibrahimu alianza yeye kutengeneza viuno.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kutengeneza viuno, haijalishi waliokutangulia wamekosea, unaweza kugeuza viuno wewe leo, unaweza kugeuza viuno vyako leo.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Rima sandara masika.
Oh, rokorobosha.
Bwana, ndugu msikilizaji, funika macho yako niombe, tutamalizia wiki ijayo. Bwana Yesu, tuko hapa, kuna watu viuno vyao ni dakika chache hizi zimesalia, lakini ninatangaza kwa damu ya Yesu, ninatangaza kwa damu ya Yesu, na ninaomba niombe kwa ajili ya wewe unayeuma kichwa.
Baba, katika jina la Yesu tunakuhimidi kwa neno lako Bwana, na watu wako wamesikia neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Naomba nitamke kwa wanaouma kichwa, naomba kichwa kikuachie kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Nasikia Roho Mtakatifu anazungumza na mtu anayeumwa kichwa, naomba kichwa chako kikuachie sahihi.
Yes, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu, nguvu za giza zikuachie, zikuachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Nilitamani kuomba kwa ajili ya viuno na tumbo, lakini nasikia kuna mtu anaumwa kichwa, upone kwa jina la Yesu Kristo. Mama, jioni ya leo hicho kiuno chako na hilo tumbo lako mama, na hicho kiuno chako baba, ninatangaza viuno na tumbo kwanza kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai, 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 katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, pokea uzima.
Oh, iko damu, iko damu, iko damu, iko damu, iko damu, iko damu ivunjayo nguvu za giza, iko damu inayoondoa magonjwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unayeumwa sasa hivi, weka mkono kichwani na chochote unaumwa, natangaza uponyaji juu yako katika jina la Yesu, uwe mzima sahihi. Ndugu msikilizaji, Jumamosi ijayo nitamalizia kipindi hiki na kufanya maombezi kwa zaidi, na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.